Tunawashikilia askari wawili kwa sababu tunasema tunachunguza mazingira ya kutokea kwa tukio hili, nini kilichojiri mpaka jambo hili limetokea, na hawa askari wote walikuwa eneo husika. Kwa hiyo sisi tunaelekeza tuwe na ukamataji rafiki, ukamataji rafiki ambao hauleti madhara kwa mkamataji, lakini pia hauleti madhara kwa yule anayekamatwa, na ndilo tumeendelea kulisisitiza hadi sasa. Muda wote tunawaelekeza askari polisi kwanza kuzingatia sheria, kuzingatia sheria. Wao ni wasimamizi wa sheria, lakini pia wazingatie sheria. Lakini kingine tunachosisitiza kwamba vitendo vyovyote vyenye viashiria vya rushwa tumekuwa tukichukua hatua kali, na hatua ambazo tumekuwa tukichukua na hasa baada ya kuthibitika na kufanya uchunguzi ni ya askari muhusika kushtakiwa kijeshi, anafukuzwa kazi, lakini na pia anafikishwa mahakamani. Kwa hiyo hata hilo kama kweli lilikuwa linafanyika hivyo, manake sisi tulitarajia wananchi wa eneo hilo wawe wameleta malalamiko, hata kupiga simu tu kwamba hapa eneo fulani kuna jambo hili limekuwa likitokea, ili na sisi tufanye ufuatiliaji na kuchukua hatua kama ambavyo nimezieleza.